Matatizo ya wananchi wa kawaida. Tunaelewana jameni, watu wa Makueni? Jambo la tatu, mimi nataka niwaulize vijana wa hapa Makueni, muko? Vijana muko? Hebu nione, sikie sauti ya vijana ya Makueni. Sikizeni, sikizeni vijana wa Makueni. Tumekubaliana ya kwamba kwa mara ya kwanza mwaka huu tutakuwa na mpango maalum ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tumesema tutakuwa na Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana milioni 5 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree wengine, lakini kwa sababu hakuna ajira, vijana wengi wanahangaika. Ni kweli ama si kweli? Na wauliza nyinyi ambao ni wazazi hapa Makueni, wazazi wa hapa Mbooni, mimi nawauliza hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wengine wako na certificate, diploma, wengine degree. Tusipopanga ajira ya hawa vijana sisi tutawapoteza. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema mwaka huu mambo ya mamlaka ya viongozi ngoje, mambo ya vyeo ya viongozi ngoje, mambo ya kubadilisha katiba ngoje, mpaka kwanza tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana ajisimamie, asimamie familia yake na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje Makueni? Si tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Na ndio mimi nataka niwaambie na munisikize kwa makini. Tumesema mwaka huu tunaweka mpango maalum, Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tunaweka kila mwaka tutaweka bilioni 200 kudevelop ile textile industry, leather industry, wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana awe na ajira, awe na kazi, ajisimamie, ajenge Kenya na ajenge familia yake. Vijana wa Mbooni, mnanielewa? Sikizeni vijana wa Mbooni, nataka mnisikize kwa makini. Kura yenu ni ya muhimu sana. Na wewe kijana wa Makueni usiende kupiga kura kiholela. Enda piga kura na makini, ukiwa umejua ni mahali gani ukipiga kura kumepangwa ajira, wewe uweze kujisimamia kama kijana wa Makueni, na wewe uweze kusimamia familia yako, uwe na ajira ama biashara, ili ujenge taifa na ujenge familia yako. Vijana wa Makueni, tunaelewana? Tunaelewana? Wale tunashindana na wao hawana hiyo mpango. Ni mtu hata akija hapa ule mtu ya kitendawili, kwani mtu ya kitendawili ni mgeni kwenu? Mnamjua hamumjui? Si mnamjua? Atakuja hapa, vijana TV, vijana tialala, vijana ria, alafu waende. Tukiendelea, mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, tukiendelea na hekaya ya Abunuwasi ya TV na tialala, si hawa vijana tutawapoteza? Ni kweli ama si kweli? Lazima tuambiane ukweli. Tunaelewana jameni? Jambo la tatu tumesema wea ni wea. Tumesema kazi ni kazi ama namna gani? Tunaelewana? Kwa muda mrefu tunapanga biashara ya kampuni kubwa, tunasahau ya kwamba kuna wananchi huku chini. Na ndio tumesema mwaka huu vile tunaweka mabilioni ya pesa kwa kampuni ya serikali kubwa kubwa, mwaka huu tunaweka bilioni ya pesa kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Wale mnafanya kazi hapa sokoni, wale mnafanya kazi madukani, wale mnafanya bodaboda, nataka mjue mwaka huu tumesema tunaweka bilioni 50 hazina maalum ya kusaidia wafanyabiashara wa chini, ili ninyi mlio hapa inaitwa Kikima, hapa Kikima, wale mlio hapa Kikima mjue ya kwamba hapa kwenu mtapata pesa ya serikali, hamutaitishwa interest, hamutaulizwa security. Bora uwe mwanachama wa sako ya hapa sokoni, ama uwe mwanachama wa sako ya bodaboda, ama uwe mwanachama wa kikundi ya kina mama, tutawapatia pesa na hakuna kulipa interest. Mtumie hiyo pesa kuinua biashara yenu na mulipe bila ya kuulizwa interest, ndio tuinue biashara ya kila mtu kutoka chini tukienda juu. Mnanielewa? Katika ile mpango yetu ya bottom bottom, Ya bottom up, si namna hiyo? Tunaelewana? Na tunataka pia kuweka pesa ya serikali kwa biashara yenu ili tuweze kuondoa madharau. Mnajua hii Kenya iko na madharau mingi. Si mulisikia hii watu ya kuzimia ati walikuwa wanataka kusimamisha ati biashara ya bodaboda, ati kuna wakora wengi. Sasa mimi nikawauliza, kwani wale waliiba pesa ya KEMSA walikuwa ni watu ya bodaboda? Walikuwa ni watu ya ndio waliiba pesa ya KEMSA? Bodaboda walikuwa huko, lakini pesa iliibiwa juu, haikuibiwa. Nikawauliza, nyinyi wacheni ukora, kazi ni kazi. Juzi mumesikia mtu ya kitendawili ati anasema ati anataka kufunga biashara ya mtumba ati kwa sababu wanauza nguo ya maiti. Huyo kitendawili ni wazimu ama si wazimu? Mimi nauliza nyinyi watu wa Mbooni, nauliza nyinyi, iko dhambi mtu akifanya biashara ya bodaboda? Kuvaa nguo ya bodaboda ni makosa? Ni hatia? Ni dhambi? Sikizeni hii madharau hii, nimemwambia mtu ya kitendawili, tafadhali mzee, punguza madharau kidogo. Hata wale wanavaa mitumba ni Wakenya, sio wakimbizi, sio maskwota, na sio ati watu wamekuja kutoka nchi nyingine. Wao ni Wakenya kama Wakenya wengine. Nyinyi mnanielewa watu wa Makueni? Tunaelewana? Ndio mimi ninasema mwaka huu tutachukua bilioni 50 pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya mwananchi wa kawaida, ili biashara ya kawaida ya mwananchi ipate heshima na tujue ya kwamba Kenya ni ya Wakenya wote. Tumeelewana Makueni? Tumeelewana? Na ndio mimi nimewakujia safari hii. Mimi nataka niwaombe watu wa Makueni, mkubali tutengeneze serikali pamoja. Ama mko na mpango gani ingine? Bado uko na hii maneno ya hii mtu ya kitendawili tena? Please, mimi nawaomba jameni, sijui kama tunaelewana. Ndio mimi nimekuja hapa. What is the problem with this public address, please? Ni mimi nimekuja hapa kuwaomba kwa heshima. Tunataka tuunde hii serikali pamoja na kura zenu, ndio tuweze kutengeneza Kenya ambayo inawafaa Wakenya wote. Tuondoe hii madharau. Na mimi nataka niwaambie watu wa Makueni, mtu asidharau biashara yako, mtu asidharau biashara ya mtu mwingine. Wewe ukifanya biashara sokoni, hiyo ni biashara. Wakati unafanya biashara ya mtumba, hiyo ni biashara. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka mjue hii madharau tutamaliza mwaka huu na kura zetu. Ama hamko tayari? Na mtu asiwadunishe, mtu asiseme ati kwa sababu wewe ni mtu wa chini hauna maana, ama umevaa mtumba hauna maana. Mimi nataka niwaambie, mkiniona mimi nimesimama hapa, mimi William Ruto nimevalishwa nguo ya mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya leo. Wewe unasikia mtu ya Makueni? Hata kama umevaa mtumba leo, kuna Mungu mbinguni, siku moja utasimama mahali mimi nimesimama. Na hata wewe usiposimama hapa, mtoto wako atasimama mahali nimesimama. Nyinyi mnanielewa? Ama nyinyi hamuamini Mungu? Nyinyi mnaamini Mungu? Mnaamini Mungu? Tafadhali mimi nawaomba, na hawa watu wakiendelea na hii madharau yao, nimewaambia tutakutana na nyinyi kwa debe, ndio tujue kama kuna kura ya mtumba pia. Kwani kuna kura ya mtumba kwa debe? Kwani iko kura ya mtumba kwa debe? Si kura. Si kura ni kura. Ama mnasemaje Makueni? Tumekubaliana? Jambo la nne tumekubaliana ni kwamba hamutauza mali yenu tena ati mnaenda kulipa gharama ya hospitali. Tumesema gharama yote ya hospitali tutakuwa na bima ambayo itawajumuisha Wakenya wote, na kila Mkenya ataenda hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya itakayosimamiwa na serikali ya Kenya. Watu wa Makueni, tunaelewana? Tunaelewana? Mtakubali tutembee hiyo safari pamoja? Hebu ni wale wale wanasema tutatembea hiyo safari pamoja, si ndio? Sikizeni, sikizeni.
Hiyo mpango yote nimesema, wale ndugu zetu wengine ambao tunashindana na wao hawana hiyo mpango, hawana sera, hawana mpango yoyote. Kama wangekuwa na mpango, niwaulize nyinyi watu wa Mbooni, kama ile mtu ya kitendawili angekuwa na mpango, si angekutana na mimi kwa debate? Si angekuja? Mlimuona? Si alitoroka? Alitoroka hakutoroka? Si alikimbia yule mtu ya kitendawili? Kwa sababu hana mpango na hana sera na hana agenda. Na unajua pale kwa debate huwezi kuja kusema kitendawili, haiwezekani. Ama unaweza kuleta kitendawili kwa debate pale? Ama mnasemaje? Ama mnafikiri mtu anaweza kuja kwa debate aseme tibi? Sikizeni watu wa Makueni. Mnanielewa? Mnanielewa? Sikizeni, mimi nawaongelesha kama mwenzenu. Msikubali tucheze karata ya pata potea na nchi yetu. Kama mtu hana agenda, kama huyo mtu angekuja kwa ile debate, nilikuwa nimemngoja, nilikuwa huyo mtu aliponea chupuchupu. Kama angekuja angekiona. Nilikuwa nimemtai bahati yake. Huyu mnanielewa? Kwa sababu nilikuwa nataka kuja kumuuliza maswali. Wewe mtu ya kitendawili umekuja kusumbua serikali yetu, ukaharibu mpango ya Big Four, ukakoroga ile mpango tulikuwa naye ya kuzalisha chakula. Ndio hiyo sasa unga imefika 230, bei ya mbolea ndio ile imefika 7000. Kuna njaa Kenya. Alafu ukakuja ukatupeleka ingine inaitwa BBI, ukaenda ukatusumbua na reggae. Alafu huko ukaenda ukaturingia ati nobody can stop reggae. So mlisikia alisema ati nobody can stop reggae? Ama hamkusikia upande hii? Lakini reggae ilisimama haikusimama? Ilikwama haikukwama? Ndio mtu ya kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo mambo yake. Nyinyi mnanielewa watu wa Makueni? Mnanielewa? Nilikuwa nimemngoja pale, lakini bahati yake hakuja, akatoroka. Na mimi nataka niwaambie, mimi nataka niwaulize. Akasema ati oh, ako na shida na William Ruto, hakutaka kwenda kwa debate. Mimi nauliza, hiyo debate si hata nyinyi mlikuwa mnangojea kusikia? Kama ako na shida na mimi, mimi ni mtu mmoja. Wenye kupiga kura Kenya ni watu milioni 22. Si angekuja kuongelesha wale milioni 22 kama angekuwa na agenda? Lakini kwa sababu hana agenda, hana mpango, hana sera, antibi haiwezi kuuza nini ile. Na unajua nilikuwa pia nataka kuja kumuuliza, nyinyi mliiba pesa ya KEMSA, mkatuambia ati 21 days kutakuwa na watu watapelekwa kotini. Mpaka leo miaka 3 hakuna mtu hata mmoja amepelekwa kotini. Bilioni 17 ilipotea, na ni kwa sababu wale waliiba hiyo pesa ni kitendawili, mashirika wake, marafiki zake, watu ya familia yake. That's why they have not been taken to court. Alafu anatuambia ati watapigana na ufisadi. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Makueni, hata kama mambo ni ngumu, mimi nataka nikuulize, mtu mwenye wameshiriki kuiba pesa ya wananchi wanaweza kupigana na ufisadi? Wataweza kupigana na ufisadi? Makueni tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaulize, tafadhali mkubali. Na ndio nilingojea huyo mtu, bahati yake tu, lakini hakuja. Mnanielewa? Sasa niulize nyinyi, si huyo mtu ametoroka? Sasa wewe umetoroka William Ruto kwa sababu ya maswali na kwa sababu huna agenda. Huyo jamaa atawezana na Al-Shabaab? Al-Shabaab wakifika si ata collapse akufe kabla ya hii nchi yetu zitakuwa tabani. Mimi nimekuja kuuliza nyinyi watu wa Makueni, tafadhali mwaka huu msikubali tupelekwe mahali ambapo hakuna mpango, mpelekwe mahali ambapo kuna mpango. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Kabisa. Tuko pamoja kabisa. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Sikizeni, si mnajua mashindano ni kati yangu na mtu ya kitendawili. Watu ngapi? Na ule mwingine sijui ni wabangi ama nini, lakini huyo si ndio? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Makueni, Nyinyi mkipima hiyo mashindano, ni mashindano ya sura ama ni mashindano ya urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni ya kazi? Ni kweli ama si kweli? Wacha mimi niulize hapa Makueni, tuache ya Kenya, wacha niulize Makueni. Hapa Makueni, mimi nikiwa deputy president, nimekuja hapa mara 4 kuanzisha barabara. Tumejenga almost 300 kilometers ya barabara Makueni. Ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa Makueni mara nyingi. Sitima tumesukuma from 17,000 people in 2013 tumefikisha 95,000. Ni kweli ama si kweli? Hamukukuwa na ICU Makueni hii. Tumeweka milioni 500 wote. Tumeweka 300 million Kibwezi. Sasa muko na ICU, radiology, renal unit Makueni County. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa na college mbili, tumejenga colleges zingine tatu ikiwemo ya Mbooni hapa ya technical ya watoto wenu kusoma. Ni kweli ama si kweli? Damu ya watu wake ilizungumziwa miaka 30, saa hii ndio imefika 70%. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya Bwana Kitendawili hapa akiwa prime minister iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara amepanga? Kuna stima ameunganisha? Kuna chochote amefanya hapa? Hata sadaka peke yake ya kanisa mumesikia ameleta sadaka mahali popote? Mumelisikia alileta sadaka mahali popote? No, mbona hamtaki kujibu maswali? Lazima ujibu. Sasa kura yenu watu wa hapa Mbooni ni ya mtu ambaye hana kazi. Kitendawili hana kazi. Ama kura yenu ni ya mtu mmeona kazi yake, anaitwa William Ruto? Ni ya Kitendawili ama Hasla? Ni ya Kitendawili ama Hasla? Hebu nione kura ya Hasla hapo, nione kura ya Hasla. Harambee! Harambee! Sikizeni ndugu zangu, mnisaidie kwa sababu nimekuja kuomba kura yenu. Tafadhali watu wa Makueni, nimekuja kuomba kura zenu, mtanipatia? Si nimekuja kwa unyenyekevu, nimeomba jameni, kwa heshima kubwa naomba kura zenu. Mtatupatia kura zenu? Mtanipatia kura zenu? Mnisaidie kwa sababu niko na kazi ya kufanya, na mnisaidie tupeleke hii mtu Kitendawili nyumbani. Amesumbua Kenya sana, amesumbua sisi, alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali yake. Amekuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza nini. Ndio huyu amekuja kukoroga Uhuru Kenyatta. Mpaka leo Uhuru hajui nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura. Bei ya unga imefika 230, bei ya mbolea imefika karibu shilingi 7,000. Ni kweli ama si kweli? Hata Kalonzo amehangaishwa na hii mtu. Ni kweli ama si kweli? Si Kalonzo alimsupport 2013? Si alimsupport 2017? Imagine kufika 2022 akamwambia jina yako ni nani? Sasa ati amesahau Kalonzo. Mpaka anampeleka kwa interview. Si mlisikia Kalonzo alipeleka kwa interview na mtu ya kitendawili ati afanye interview ndiye akuwe running mate. Mtu amekuwa running mate yako miaka 2 unakuja kufanyia ni madharau hiyo, si madharau? Ati alafu anaanza haya, enda interview Kalonzo, jina yako Kalonzo Musyoka. Aha, uko na kitambulisho eh. Umesoma eh. Sa hiyo ni madharau ama si madharau jamani? Yaani ati alafu mwisho ati Kalonzo sasa ati alianguka interview. Surely. Hiyo mtu wako na madharau mingi. Tafadhali watu wa Mbooni, mnisaidie tupeleke hii mtu nyumbani. Awache kuhangaisha watu. Kweli ama si kweli? Saa hii hata ukiona Kalonzo nywele imeisha kichwa kwa sababu ya kusumbuliwa na hii mtu ya kitendawili. Mkubali jameni, tupeleke hii mtu ya kitendawili nyumbani, ama mnasemaje watu wa Mbooni? Ama mnataka aendelee kuhangaisha watu hapa? Aende nyumbani asiende nyumbani? Aende nyumbani asiende nyumbani? Hebu nione wale wanasema aende nyumbani na aende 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 nyumbani. Hiyo mtu aende. Na nimemwambia, unajua amezoea. Umeona ameanza tena kusema oh, IEBC iko na nini? Oh, sijui iko shida gani kwa register? Oh, sijui form gani? Kwa sababu ameona hawezi kupita hii kura, anataka kupanga ile maandamano yake tena. Anataka kupanga tena ati akatae matokeo ya uchaguzi. Lakini nimemwambia my friend, mwaka huu hauwezi kuleta fujo. Hatuwezi kukubali ati upange maandamano, hauwezi kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi, tunakuweka kwa wheelbarrow mpaka Bondo.